Tunaendelea kusimamia mkakati wa kuhakikisha usalama wa jiji la Dar es Salaam unakuwa wa hali ya juu, ikiwa ni pamoja na kuyashughulikia kwa mujibu wa sheria matukio ya kikatili dhidi ya watoto na wanawake yanayohatarisha vitendo ambayo yanasababisha vitendo vya watoto kulawitiwa na baadhi yao kubakwa, lakini na baadhi yao kuwa wahanga wa kupoteza maisha katika mazingira ambayo siku za nyuma tulikuwa tukiyashuhudia. Katika hatua hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 3 mwezi Septemba mwaka huu wa 2024 huko maeneo ya Mbagala Kuu Temeke, jeshi hili lilifanya kikao na waganga wa tiba mbadala ambao wale ambao sio waaminifu wanajulikana kama waganga wa kienyeji. Narudia, jeshi hili lilifanya kikao na waganga wa tiba mbadala, lakini wale ambao sio waaminifu katika kazi zao wamekuwa wakijulikana kama waganga wa kienyeji. Waganga hao walikuwa wanafikia idadi ya watu 80, lakini malengo makubwa ilikuwa kujadiliana nao na kutoa maelekezo ya kisheria kwamba wale wanaojihusisha na ramli chonganishi, kama ambavyo kwenye uchunguzi wetu tumekuwa tukibaini kwa baadhi yao, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Vitendo ambavyo vimebainika katika uchunguzi ni baadhi yao kujihusisha na ramli chonganishi kwa vijana au watu wazima, kufika kwao kulingana na matangazo yao kwamba wanao uwezo wa kusababisha wakapata mali au biashara zao zikawa nzuri, na baadhi yao kuwashauri kama sio kuwashawishi kufanya vitendo vya kijinai ikiwa ni pamoja na kubaka, kulawiti watoto wadogo ambao baadhi yao wamekuwa wakipoteza maisha. Mkutano huo ulikuwa mafanikio na tutakuwa nao karibu kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakoma, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu katika makundi mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi zingine za kiserikali na zile ambazo sio za kiserikali.